Hi guys, kuna swali niliulizwa kwamba je, una mtazamo gani juu ya familia kuweka utaratibu wa kutoka au hata mtu binafsi kuweka muda wake wa kutoka nje ya mazingira ya nyumbani, labda makazi, akatoka kabisa huko akaenda kufanya vitu vingine out of. Je, una mtazamo gani? So karibu sana katika Mtazamo Dox, na mimi hapa ni Rachel Dox. Nitaenda kutoa mtazamo wangu juu ya mada hii hapa au swali hili zuri, si ndio? Binafsi mimi ni number one fan wa outing, eh? Wazungu wanaita outing jamani. Jamani outing, eh? Outing, mimi ni number one fan. Lakini hapo hapo kabla sijaongelea chochote naomba nitoe mtazamo. Kuna ile watu wamekuwa wakiwa na tabia za kufanya outing. Yaani wanafanya outing mpaka wanakera jamani. Hey. Outing sio kitendo cha kwamba daily, yani kila siku mtu anataka atoke atoke atoke. Ah, no. Ni kwa ratiba, yani kuna ile mnaona kabisa hapa au mimi nimechoka au unajipangia kabisa ratiba nzuri inayoeleweka, kwa sababu kila kitu kikiwa too much ni harm. So unajiwekea tu ratiba nzuri kwamba hapa nitatoka, hapa ninatulia, ninakaa, eh. Yes, so hivyo. So kuna watu ambao wamekuwa wanapenda outing, wawe ni wa baba au ni wa mama, mpaka wamesababisha familia zao inakuwa shida. Au kama ni watoto nyumbani vijana, kwa mabinti mpaka wanasababisha wazazi wao pressure. So jamani, kutoka lakini kwa ratiba. Binafsi mimi ni number one fan, na hapa nitaenda kutoa mtazamo wangu. Jamani, ni vizuri sana kama familia mkijiorganize, mkijikusanya, au hata kama sio familia, hata kama wewe mwenyewe binafsi ukaona kwamba ni vizuri sasa niende sehemu nyingine, nenda ongea na watu, enjoy, badilisha mawazo, inasaidia, badilisha hata mazingira, ubongo wako unaujengea fikira nyingine nzuri zaidi na ubongo unafurahi. Jamani, ubongo huwa kuna muda unapenda relaxation, na unapenda kubadili, sio kila dakika ukae ukiona kitu fulani. Ubongo una tabia ya kuadapt sharp, so ukiadapt zaidi na mazingira mengine unakuta yako vile stressful, ni kazi kama si wa mama, ni kazi za kupika, za majukumu ya kazini na kila kitu unakuta vinatusonga. So ni vizuri ukajiwekea muda wa kufanya nini? Wa kufanya outing. Lakini outing hiyo iwe ni umefuatilia usalama wa eneo, usalama wa watoto wako, usalama wa usafiri unaotumia, yani kila kitu wewe umejiridhisha ili isije ikawa ikaleta hatari. Badala sasa ya kurefresh na kubadilisha mawazo na mind kuwa nyingine, mind kupata view tofauti tofauti, ukajikuta tena unapata changamoto. So binafsi mimi mtazamo wangu ni vizuri, niwapongeze sana. Kuna zile familia ziko very nice, yani wana ratiba yao, yani ukiachana na ile kwamba ni likizo, lakini familia kama familia ina ratiba nzuri kabisa juu ya habari nzima ya out. Niwapongeze sana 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 wa baba, wa mama na vijana, wadada ambao pia mnawamonitor na wao wengine wadogo kuwawekea tendency ya kutoka out. Yes, watoke out wakapate mtazamo tofauti. Yeah, mi binafsi na tena out hii kuna ile mtu anajua out labda anatoka tu nyumbani. Anatoka nyumbani anaenda labda sehemu anakula chips nini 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 anarudi. Yes, hivyo ni sawa na ni moja kati pia ya aina za out. Lakini pia unaweza ukaenda kabisa nchi jirani, ukaenda nchi za mbali, ukafanya chochote, lengo tu kujenga kwamba lazima kubadilisha mazingira na kuendelea kujifunza vitu vingi. So jamani, tuwe tunatoka out. Hey, toka out, usikae tu ndani. Nenda hata shamba Jumamosi. Go out there. Go shamba, nendeni shamba as outing. Yes, go out shamba. Yes, hivyo. Kwa mfano, kuna familia baadhi zingine unakuta zimejiwekea kabisa ratiba. Yaani shamba day, manake kama siku ya shamba lazima kutakuwa na out pia. Yeah. Au kama siku ya Gathering zile za kuabudu, iwe ni makanisani au ni msikitini, mtu anasema tukienda tukirudi tutatoka pia out. So hivyo jamani, watu tujijengee utaratibu wa kutoka out, tutoke out hapa hapa. Jamani, jamani, kuna mtu ananiuliza swali, tunaendaje out hatuna hela? Jamani, ngoja iwe mada ya siku nyingine.